Na kuniambia kwamba nimeokota, lakini sijajua wazazi wangu wako wapi na niliokotaje.
Ise, kwa kweli pole sana, kupe pole sana Siwema.
Shapua kaka Mondo. Na wewe je, na yule mama ambaye unaishi naye ni nani yako? Maana naona kama vile sio mama wako mzazi.
Kiukweli Siwema hauko mbali sana na ukweli, na ni kweli kabisa kwamba mimi yule mama anayekaa yule sio mamangu mzazi, japokuwa watu wengi wanafahamu kwamba ni mama yangu, lakini yule sio mamangu mzazi, ila alikuwa ni rafiki wa mama yangu enzi hizo mama alipokuwa hajafariki. Na mama yangu alipofariki akawa ameniacha kwenye mikono ya mdogo huyo hapa ambaye unamuona. Kwa hiyo amenilea mpaka nimefikia umri huu sasa hivi, japokuwa hakuniacha nikiwa mdogo sana mama yangu. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa tukikaa Mbande kwa maelezo ya mama mdogo, lakini baada ya mama kufariki tukawa tumehamia hapa, ndio mpaka leo unaona tupo hapa.
Pole sana kaka Mondo. Na baba yako naye ushawahi kusikia kwamba yuko wapi?
Kiukweli Siwema, hakuna ninachokijua kuhusu baba yangu.
Mimi ni mwanasheria wa kujitegemea, naitwa Erastus Vedasto Karokola. Hati miliki za mali zao. Kwa hiyo nilikuwa natafuta ushirikiano kusudi niweze kuwapatia mali zao.
Ah, sawa. Ushirikiano kwanza umepata, Na huyo binti Zuhura Shabani namfahamu, alitoka mjini akaja hapa kijijini akajifungua huyo mtoto.
Asante mwenyekiti. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwenye hilo hata usijali.
Asante mwenyekiti.
Usijali, ushirikiano umepata na tupo pamoja.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mwenyekiti.
Karibu sana. Hamna shida.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Sasa mimi nimekuja mwanasheria. Umetaka kila kitu ulichotaka mimi nikupe. Na nimekupatia vitu vyote. Hizo pesa ulizotaka nimekupa, kila kitu ulichoniambia nimekupa. Ukweli nimekushakwambia, kila kitu nimekwambia, ukaniambia mimi utanipa sheria. Sasa pita pita tumekwenda kesi ile mimi nimeshindwa. Inakuwaje mimi nishindwe ile kesi? Kama ni pesa nimekuletea hapa hapa nyumba hii hii, na mwanangu Dole Gumba ndiye aliyobeba mzigo wa pesa akakuletea. Sasa leo unaniambia mimi nimeshindwa, nashindwaje? Nashindwa shindwaje? Sasa mimi ninachotaka, nimekuja moto huu unavyouona, mguu huu, nataka pesa zangu, kibandua mguu wangu na pesa zangu mkononi, niondoke zangu. Vinginevyo mimi na wewe tutatafutana ubaya. Aidha nikuroge, aidha nikakuitia Dole Gumba. Maana Dole Gumba ndio kiboko ya wahuni. Kama unajifanya mwanasheria lakini muhuni, mimi nitakuonyesha.
Mama, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Sawa. Hizi kazi kwanza kuna mawili. Kuna kushinda na kushindwa. Sawa mama. Alafu ukiangalia mwanasheria mwenzangu amekuja amejipanga ipasavyo. Amekuja na dokumenti zote, nyaraka zote, alafu ni original. Wewe ulikuwa una hata copy una. Alafu ukiangalia kingine ulikuwa una ushahidi hata mmoja. Huyo unamtaja si nani, si unamtaja si kidole mguu, si kidole gumba, yuko wapi?
Wewe umeshindwaje kujipanga wakati kile ulichotaka nimekuletea, pesa nimekuletea, ukweli nimekwambia wa nyumba ile, kila kitu nimekwambia. Leo unaniambia mwanasheria mwenzangu kaja na dokumenti na nini? Huo sio wizi? Kama sio wizi kitu gani? Ninachokwambia unasema kukuroga hakutanisaidia nini? Mimi nitakuroga au nitakufanyia chochote? Maana mimi mwanangu ndo mtemi wa mtaa huu.
Mama, hizi kazi mama, kuna mawili, kuna kushinda na kushindwa.
Hata nilipokuja kwako nilijua kama ni kazi, sikujua kama sio kazi. Kwani kama ingekuwa sio kazi ningekuja kwako? Nimekuja kwa sababu mimi nimeelekezwa na nimeambiwa wewe ni hodari, utanifanyia ukweli, lakini huu sio ukweli unaonifanyia. Sasa mimi nakwambia ninaondoka, lakini kitakachojili utajua mwenyewe. Shamba langu Misima nimeliuza, nyumba yangu nimeuza. Umeniambia wewe utanisaidia. Msaada ulionipa ni upi? Wa kunifilisi mimi au msaada gani? Nimeuza nyumba yangu hapa, mali nimedhulumiwa, nyumba nimedhulumiwa, pesa yangu imeondoka. Wewe unataka mimi niishi wapi? Nikaishi kwa babako? Kama unataka nikaishi kwa babako,